Beautiful Monday, karibu sana kwenye question tag ya Rick Media. Mimi naitwa The Shaba au LANKA TING, Mr. Question Tag himself. Leo niko Tanzania House of Talent THT, niko na mwanadada Jolie, nimekuja kupiga naye story mbili tatu elfu burudani kama kawa kama dawa. Mambo kama kawa.
Poa. Kama kawa.
Hivi Jolie ndo jina lako kamili la ulozaliwa, niseme umezaliwa fu ukapewa na wazazi au ni jina la stage?
Ndio jina langu kamili nilipewa nyumbani yani.
Jolie nani?
Jolie Edward.
Okay, jielezee kwa maneno matatu.
Napenda kuimba.
La kwanza. La pili.
Napenda movie. Napenda kupenda.
Napenda kupenda. Kupenda nini yani?
Napenda vitu vizuri ambavyo vinanifanya mimi nipende.
Ni sehemu gani mara nyingi unaishika kila unapoamka asubuhi?
Wewe nywele.
Umemfollow boyfriend wako Instagram?
Hapana.
Kwa nini?
Sipendi.
Na yeye kakufollow?
Follow sio lazima ni follow.
Kwa yeye kakufollow.
Lazima ni follow.
Vitu vyako unaona ukiposti fresh.
Kawaida.
Kitu gani umesha kukiposti akachukia?
Vyote kwa sababu na post kazi zangu sidhani kama anaweza kuchukia. Fresh.
Hajawahi kumind.
Kawaida.
Umesha kupigwa boyfriend wako kofi?
Hapana.
Siwahi kupiga na kwaje?
Sijui, sija kufikiria hicho kitu.
Kwa hiyo hujui yani kupiga. Labda utamuacha au utamsamehe hivyo.
Sijajua bado, akija kunipiga kofi nitakuja kuwaeleza itakuwaje.
Muelezee mama yako maneno matatu.
Nampenda sana. Au maneno matatu, mama anakupenda sana.
Mama nakupenda sana. Ndio maneno matatu umemuelezea.
Yes.
Okay, ni msanii gani wa Bongo Movie unamkubali?
Irene Paul, lakini wote nakubali, lakini Irene Paul yuko sana.
Ayo ni peke yake.
No, nakubali tu, mimi niuliza msanii mmoja wengi.
Mmoja tu.
Nampenda basi Steven Kanumba.
Shafariki, inabidi umtaje mpya ambaye yupo sasa hivi.
Steven Kanumba namkubali sana.
Wewe hujaona kama Steven Kanumba mpaka sasa hivi.
So sijaona wote wakali, lakini Steven Kanumba.
Umewahi kupigana kisa mwanaume?
Hapana.
Haujawahi hata kuwaza hilo.
Haijawahi kutokea.
Je, kutoka bila kuvaa nguo ya ndani?
Bado.
Kuna wasanii wengine wanaonaga wanatokaga hawajavaa nguo za ndani.
Kawaida ndo maisha yao, kila mtu na maisha yake.
Una kitu gani kipi ambacho watu wakijui tofauti na muziki?
Kitu ambacho wakijua nice, vitu vingi kusema kweli. Wakijua kuhusu muziki wangu tu inatosha sasa kwa kweli.
Hauwezi kuambia kitu kipya.
Kitu kipya napenda kuvaa. Hivyo.
Ni utani gani ambao hupendi?
Utani. Matusi, kuna watu wanatukana mpaka yani mtu anakutukana kwa matusi, yani sipendi kusema kweli.
Na ni hatua gani unaichukua kila ukasirika?
Labda ile reaction tu, sina tu nyingine.
Ushawahi kujitoa kwa Mtanzania?
Sijawahi kujuta kwa kweli, napenda kwanza.
Kwa Mtanzania.
Kabisa.
Kitu gani unajivunia nchi yako?
Najivunia kwanza, yani najivunia tu kwa sababu nimejikuta mimi ni Mtanzania, kwa kila kitu najivunia kwa ajili ya chenyewe.
Ni msanii gani wa Bongo unamfuatilia sana Bongo Fleva?
Bongo Fleva, wa kike wa kiume?
Wote tu, yote unamtaja wewe.
Kusema kweli wote walionitangulia nawafuatilia.
Katika nyimbo zako, ni nyimbo gani ushawahi kuisikiliza?
Kama zote. Shika simu, bado mapema, haimaanishi, zote nazisikiliza kila siku.
Tangu uanze muziki wako, ni zawadi gani kubwa umeshawahi kuipokea?
Zawadi nyingi.
Kubwa kuliko
Kubwa kuliko nishawahi kununuliwa simu.
simu aina gani?
Hata sihitaji kwa kweli.
Okay, ni msanii gani ambaye huwezi kudate naye yani hata ikiwa vipi?
Sijawahi kufuatilia hicho kitu kusema kweli. Bado sijawahi kukaa eti na mwanzo eti msanii gani nije. Sitakuja kumdate au nitamdate, sijafikiria bado.
White man au black man?
Yoyote.
Hauna type?
Sina type.
Naanza kusikia wewe.
Mwenye tabia nzuri.
Ndio type yako hiyo. Okay, ni msanii gani unatamani kufanya naye kazi?
Kina Sauti Sol, kina Jux, kina Ben Pol.
Mpaka sasa hivi nishakuuliza maswali mangapi?
Mengi sana kusema ukweli.
Namba.
Namba
Ya maswali ambayo nimekuuliza.
kama 20 hivi sijui mengi.
Okay, haina noma. Saa 12 jioni utakuwa unafanya kitu gani?
Saa 12 nitakuwa naangalia. Nitakuwa studio kusema ukweli. Saa 12 nitakuwa studio.
Unaweza kuniambia siri yako?
Oh, sina siri ambayo nahisi naweza nikakwambia kwa kweli.
Ni mtu gani maarufu unamtafuta kila unapopata shida? Yaani ukipata shida tu unamwaza huyo mtu ambaye ni msanii.
Kwa kweli NANDY.
Kwanza, kwa sababu gani?
Ni mtu wangu wa karibu, sometimes tunaongea. Uko vizuri na mimi niko vizuri na yeye.
Msanii gani huwezi kusikiza nyimbo zake mara mbili?
Hamna. Wasanii wote nawasikiliza inamaanisha nimewakubali. Inaonyesha nimewakubali, nimewaelewa. Kwa hiyo